Februari 13 ni maadhimisho ya radio katika kila mwaka. Leo nimekuletea historia ya radio. Radio ni chombo kinachopokea mawasiliano kutoka katika kituo cha radio huyabadilisha kuwa sauti. Radio ya Umoja wa Mataifa ina takriban miaka 70 tangia kuanzishwa kwake na ni radio kongwe katika dunia hii. Kwa kawaida radio inapokea mawasiliano kwa njia ya antena, mawimbi sumaku umeme yanayosambazwa kwa antena ya radio. Kuna aina za radio ambazo mawasiliano hufika kwa umbo la alama za umeme katika waya. Pia mawasiliano sumaku umeme yanasambazwa kwa satellite, lakini njia hii inahitaji vifaa maalum na antena ya kawaida haitoshi. Mwaka 1886 Mjerumani Heinrich aligundua mawimbi ya sumaku umeme, ndipo wataalamu wahandisi wakafanya majaribio katika miaka iliyofuata kutumia mawimbi katika mawasiliano. Kati yao alikuwepo Muitali Guglielmo Marconi, Marekani Nikola Tesla na Mrusi Alexander Popov. Kituo cha kwanza cha redio kilianzishwa na Mholanzi Hans Costermans mnamo 6 Novemba mwaka 1919 alipopiga mziki katika nyumba yake. Na kituo cha kwanza cha kibiashara kilianzishwa mwaka 1920 Marekani mjini Pittsburgh. Katika miaka iliyofuata redio ilisambaa kwa kasi duniani. Ni njia muhimu ya kusambaza habari pamoja na tamaduni. Hapo zamani redio zilitumika na mabaharia katika mawasiliano kwa kutumia chombo majini hadi nchi kavu kwa kutumia kodi za Morse code. Hata meli ya Titanic ilipozama, mabaharia walituma jumbe kupitia njia ya redio, na hata wanajeshi kipindi cha vita walitumia njia ya redio katika mawasiliano. Leo redio zinatumika kwa mawasiliano na muziki. Kabla ya ugunduzi wa TV, redio ilitumika katika maigizo na vichekesho. Redio za leo zinatumia waves na ni rahisi kushika matangazo. Makala hii imesomwa nami Fumbwe Ally.